Alafu anamaliza.
Moja kati ya kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii ni pamoja na swala zima la mwamba Juma Jux, ambapo kwa sasa mastaa wengi wameweza kuibuka na kufunguka kwa upande wao binafsi wakaeleza mambo mengi. Sasa mwamba Burton ambaye ni Mwijaku, yeye ameweka wazi na kusema kuwa kwa upande wake binafsi kwamba anahisi lile ambalo linalosemwa lipo na basi, na kama halipo basi linakuja, na ameweza kufunguka mambo mengi sana ambao hayo yote nitakufahamisha hapa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja uweze kuungana na mimi hapa niweze kujuza juu ya kile ambacho kinachoendelea. Sasa kama ufahamu ni kwamba swala zima la Mwijaku hadi hivi sasa ni moja kati ya watu ambao kama unavyojua vitu vingi vinavyoendelea basi amekuwa akiviweka wazi, na hii sio kwamba ni namna tu ambayo binafsi kwa upande wake anaifanya, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ni wa karibu sana na hao mastaa. Kwa hivyo kile ambacho anakizungumza lazima uweze kukiwea doubt au uweze kukifikiria kwa namna moja au nyingine. Sasa kama ulikuwa ufahamu ni kwamba hadi hivi sasa Juma Jux yupo nchini Nigeria, ambapo huko kama unavyofahamu sisi wa Tanzania wote ni kwamba huko ni kwa mke wake, ambapo huko wapo huko na familia nzima na mtoto wake kwa pamoja wako huko wanaenjoy. Lakini moja kati ya kitu ambacho kiliwashangaza wengi ni mara tu baada ya moja kati za video zikionyesha wazi kwamba kwa upande wa Juma Jux ameweza kukonda, kitu ambacho kilionyesha wazi kwamba huenda kuna jambo jipya ambalo liko nyuma ya pazia ambalo halieleweki, ambalo haliko sawa kabisa, huku wengi wakisema kwamba huenda kuna jambo jipya, lakini baadaye kabisa ikaja challenge mpya ambayo iliibuka na ikisema kwamba free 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 free, ambayo ilikuwa ikisema free Juma Jux, wengi wakizungumza hapo, lakini huku Watanzania wengi sana wakiwa upande wa Juma Jux, lakini pia wengi wa upande wa Nigeria wakiwa kwa upande wa Priscilla, huku Juma Jux watu wengi sana wakitaka au wakiomba kwamba lolote lisiweze kutokea au asiweze kuachana kutokana na hali ambayo inayoendelea au hali halisi ambayo inayoendelea. Sasa ikumbuke kuwa Juma Jux ni miongoni mwa watu ambao kwa upande wake binafsi hadi hivi sasa kule nchini Nigeria amekuwa akitumia pesa nyingi sana na amekuwa akitumia madolari, akitumia pesa nyingi sana. Baadhi ya video ambazo zinazoonekana zinaonyesha akitumia pesa nyingi sana kwa upande wake binafsi. Lakini moja kati ya kitu ambacho kinawatia watu wasiwasi ni kwamba pale ambapo anakuwa anatumia pesa hizo, basi anakuwa moyoni mwake hana furaha kabisa, huku watu wengi wakidai kwamba huenda kuna kitu kipi ambacho kinachoendelea ambacho binafsi kinakuwa ni kwamba kinaleta shida au kinaweka wazi kwamba kuna jambo jipya ambalo alipo. Sasa kwa upande wa Mwijaku anasema kwamba kwa upande mzima wa swala hili la Juma Jux kukonda, basi ni swala ambalo ni la ukweli na kukonda ni kweli, basi na kama halipo basi linakuja, na ameweza kutoa utabiri wake na kuweka wazi. Lakini pia kama unavyojua ni kwamba amekuwa akizungumzia vitu vingi sana, lakini watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia mambo mengi sana. Lakini kwa upande wake binafsi amesema swala hili basi ni la kweli, na kama halitakuwa la kweli basi lipo linakuja. Lakini kweli ni kwamba kwa sasa kuna mambo mapya ambayo yanaendelea huko nyuma ya pazia, ambapo kila kitu ambacho kinachoendelea basi mimi nitakuwa nikikufahamisha na nikikujuza juu ya kile ambacho kinachoendelea. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Focus, kutana na masaa mwingine. Asante za kuwa na mimi, lakini pia usisahau niambie maoni yako hapo kwenye comment kwamba kwa upande wako binafsi ni kipi hasa ambacho unakiona aidha hakipo sawa au kipo sawa binafsi, kipi ambacho unamshauri aweze kukifanya, ambapo wengi sana wamedondosha maoni yao akisema kuwa kwamba Bongo kuna wanawake wengi sana, anaweza akaja akawa huko Juma Jux akawa tu na mambo yakasonga akachana na kule, japokuwa kuna mambo mengi sana hususan kwa upande mzima wa Juma Jux. Kumbuka ni kwamba Juma Jux kabla hajamuoa Priscilla kule alikuwa Priscilla na mwanamume mwingine, kwa hivyo pindi Juma Jux anakwenda kuoa manake alivunja mahusiano mengine. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea ambayo yako nyuma ya pazia, ambapo wengi sana wamedondosha maoni yao wakidai kwamba na kumshauri Juma Jux kwamba aweze kuja kukubaliana na yeye, lakini pia aweze kuhakikisha kwamba anapambana ili kusudi kuweza kuona namna gani hasa mambo yatakavyokwenda ili kusudi kuweza kuwa wakitofauti zaidi. Sasa nijuze kwenye comment hapo maoni yako ni yapi kwa upande mzima wa kile kinachoendelea, alafu kisha niambie kwamba je, binafsi unatamani Juma Jux aweze kuachana na Priscilla au aweze kuweka bayana tofauti zao, waweze kurejea na waweze kulea familia yao? Basi niambie kwenye comment. Asante sana, mimi hii ni Bongo Focus.